Lakini niwapongeze STAMICO. Bahati nzuri wote tunajua STAMICO ilikokuwa, sasa mambo yanavyokwenda. Wamesema hapa kwenye taarifa mwaka 2008 na 9 walipokuwa wamezalisha almost bilioni 2 tu, si ndio? Lakini kwa kipindi kifupi cha mwaka 2000 bilioni 1.3 ilikuwa ni makusanyo. Lakini kwa mwaka wa fedha wa 2022/23 wameenda bilioni 61.8. Wapigieni makofi kwa kazi kubwa waliofanya. Hapa lazima tuipongeze bodi ya STAMICO pamoja na management kwa kazi kubwa ambayo wamefanya au mmefanya ili kuleta mapinduzi makubwa haya. Lakini hamjaishia hapo. Mngeweza kukusanya bilioni 61 alafu zote mkasema tumeziingiza kwenye matumizi. Lakini mmepeleka kwenye mfuko mkuu wa serikali kama gawio bilioni 8. Hongereni sana. Na ukiangalia kwa ujumla, sehemu moja kubwa ambayo pia inatakiwa kuchangia uzalishaji na mafanikio hayo ni hapa Kiwira. Sisi tuwaahidi STAMICO kwamba tutatumia nguvu zetu, akili zetu, dhamana tulizopewa kuhakikisha tunawafacilitate na kuratibu shughuli zinazotuhitaji sisi kuratibu ili mfikie uzalishaji wa kiwango cha juu zaidi, mzalishe zaidi, kwa sababu kuzalisha kwenu zaidi manufaa yanaanza kwa mtu wa chini kabisa. Amesema hapa Mheshimiwa DC kwamba mkizalisha mnatoa CSR, na moja ya sehemu ambayo mlituahidi kwa mwaka huu unaoendelea ilikuwa ni kujenga madarasa. Sasa hayo madarasa wala usipate shida, mimi nitakuwa wakala wako, tutazungumza nao, tutazungumza na mkurugenzi mkuu wa STAMICO sababu aliahidi na CSR ni jambo la kisheria, atekeleze, na mimi sina mashaka naye, hili ni jambo dogo sana kwake, na hasa kwa hizi namba za bilioni 60 60 zilizoanza kuandikika kwenye makaratasi. Lakini la pili ni hizi tozo za local government. Bahati nzuri CMG hawezi kutukimbia, tunamfahamu, ni mtu muungwana, tunajua atatoa. Sisi tutazungumza naye, hiyo wala haina shida, tutawasaidia kuzungumza naye. Lakini pia STAMICO wenyewe wanajua ni jambo la kisheria, kwa hiyo wana wajibu nalo, badala ya kusubiria lije kuwa deni wamalize, kwa sababu na halmashauri inahitaji kujiendesha kwa fedha hizo. Niwapongeze kwa namna mnavyofanya kazi nyingine nyingi za kitaalamu ikiwemo hii ya uchorongaji, na niliona mmepata mkataba mzuri na wewe umetuambia hapa na GGM wa bilioni kama 55, si kazi ndogo. Hongereni sana, na tunaamini muda mfupi ujao STAMICO itakuwa ndio chombo cha kitaalamu cha uchorongaji nchini. Hilo linawezekana, mitambo mnayo, mmeshaendelea kuongeza, lakini hii component ya wachimbaji wadogo hii ni muhimu sana. Na mimi niwapongeze kwa kuiona hiyo, kwa sababu itafungua fursa kwa wachimbaji wadogo kuchimba kwa uhakika na kunufaika kwa kazi wanayoifanya. Tumetembelea kuanzia kwenye pit ile kule, ile ya wazi kule ya kwanza. Tumekuja tumeona barabara ambayo inajengwa na serikali kwa zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya kufungua barabara kwa kiwango kinachopitika muda wote kwa kilomita 5 badala ya kuzunguka kilomita 38. Tumeona maendeleo. Tumekubaliana mpaka mwezi wa 6 tarehe 15 tutarudi na wao watakuwa wamekamilisha. Kwa hiyo tutakuja kupita juu ya daraja sasa kuondokana na changamoto zile ambazo zilikuwa zinawacheleweshea kufanya haulage. Tumekuja kwenye mashine plant yenu ya uchakataji. Tumeona namna mnavyofanya separation ya size. Hongereni sana. Nafanya kitaalamu na mkaa unaonekana, lakini pia mnajitahidi kuondosha zile changamoto ya kuwepo kwa vitu ambavyo havihitajiki kwa kiwango kikubwa. Hongereni. Tumekuja kwenye huu wa kuzalisha mkaa wa majumbani. Wameniambia kwamba mtatoa gesi kwa 100%, si ndio?
Kwa 100%. Maana yake mwananchi asiwe na wasiwasi mkianza kuzalisha kuutumia kwenye sufuria anayotumia kwa mkaa wa kuni na mkaa mwingine, wala jiko la gesi na jiko la umeme. Sufuria ile ile kama gesi itakuwa 0%, maana yake ataweza kupikia bila changamoto yoyote. Mimi niwapongeze sana kwa sababu kweli hii component ndio inaenda kuongeza na kuongeza kwa kiwango kikubwa matumizi ya nishati salama. Hongereni sana, kwa sababu ingekuwepo ile gesi ndio changamoto inapoanzia, si ndio? Kitendo cha kuwa na teknolojia ya kuitoa kwa 100% ni jambo la kupongezwa, hongereni. Wito wetu sisi serikali mkoa wa Songwe ni kuhakikisha hiyo planti tunaisimamia, kwa sababu ni pesa ya serikali na sisi tuna dhamana. Mimi ndio mkuu wa serikali kwenye mkoa. Hilo nikuhakikishie, nimekwambia tarehe 15 nitarudi. Na wataalamu wangu walikuwa wananiomba tuongeze ongeze gunia ziwe 20, nikamwambia magari yenu yatabeba. Yaani tuje tukiondoka hapa kila mmoja awe na mkaa wa kwenda kufanyia majaribio. Lakini hilo nikuhakikishie, tarehe 15 tutakuwa hapa. Hatutazidi tarehe 20 mwezi wa 6 hatujarudi. Na kwa sababu umetuahidi, na sisi tutasaidia kusukuma sukuma huko juu kwenye management yako juu kuhakikisha STAMICO wanaweka msukumo wa uzalishaji wa huo mkaa wa matumizi ya majumbani, kwa sababu faida yake na tija yake iko wazi. Tutaondokana na changamoto ya uharibifu wa mazingira kwa haraka. Kutoka kwenye kukata mti kuuchoma ili tupate mkaa, sasa tutakuwa na mkaa ambao unatengenezwa kwa teknolojia na kuuzwa kwa bei nzuri na rafiki, na matokeo yake wananchi watajinyoshea mambo yao. Lakini pia mkaa unaowaka kwa muda mrefu, ukiweka kidogo unaweza ukaupikia vitu vingi mpaka ukamaliza na ukauzima, ukaja ukauwasha tena baadaye. Hayo ndio maendeleo, hayo ndio mafanikio.